Wauzaji wa nguo za mitumba wengi wanashindwa kupanga mikakati muhimu ili kuongeza ukubwa wa biashara ya mitumba. Sababu kubwa ya biashara ya mitumba kukosa kuongezeka ukubwa ni kukosa mbinu au mikakati za kuongeza ukubwa wa biashara ya mitumba. Inapotokea biashara ya nguo za mitumba haiongezeki ukubwa kama ilivyotarajiwa, hali hii hukatisha tamaa mjasiriamali. Sasa basi, ni mikakati gani muhimu inabidi itekelezwe ili uongeze ukubwa wa biashara ya nguo za mitumba? Video hii inaeleza jinsi ya kupanga mikakati muhimu 6 ili uongeze ukubwa wa biashara ya nguo za mitumba. Sasa basi, hebu tuangalie mikakati 6 inayochangia upanuzi wa biashara ya nguo za mitumba. Moja ni mkakati wa kupenya kwenye eneo la biashara ya mitumba. Mkakati wa kupenya kwenye eneo la biashara ya mitumba hutumika kwa aina ya mitumba ambayo inafahamika au aina ya mitumba ambayo ni mipya. Njia zinazotumika kupenya kwenye eneo la biashara ya mitumba ni kama zifuatavyo. Moja, kutangaza biashara ya nguo za mitumba. Mbili, kufunga mitumba kwenye vifurushi vyenye mvuto kwa wateja. Tatu, kutoa nafuu ya bei kwa wateja wanaonunua mitumba mingi kwa mpigo. Na nne, kupunguza bei kwa baadhi ya nguo za mitumba ili kuwapa changamoto wapinzani wako wa biashara. Mbili ni mkakati wa kuendeleza eneo la biashara ya mitumba. Huu mkakati huhusisha promotion ya nguo za mitumba kwa wateja wapya au kutambulisha nguo za mitumba kwenye eneo jipya. Hii hufanyika wakati ukihisi kuwa eneo la biashara limejaa aina ya nguo za mitumba kama za kwako, au unapata shida kuwashawishi wateja wapende nguo zako za mitumba. Tatu ni njia mbadala za kuuza nguo za mitumba. Wakati ushindani ni mkubwa kwenye eneo la biashara, ni vizuri kutafuta njia mbadala za kuuza nguo za mitumba. Kwa mfano, unaweza kujaribu kuuza nguo za mitumba kutumia mitandao ya jamii au website. Tatu ni kuuza aina nyingine ya nguo za mitumba. Inaweza ikatokea kuwa mauzo ya mitumba yameshuka au faida imeshuka kwa sababu wateja wamechoka nguo zako za mitumba. Kama ni hivyo, fikiria kupata aina bora ya nguo za mitumba. Tano ni kuligawa eneo la biashara katika maeneo madogo ya kufanya biashara. Hii ina maana ya kuligawa eneo la biashara katika maeneo madogo ya biashara kutokana na aina ya wateja, wanachopenda wateja, sehemu walipo wateja na vigezo vingine. Haya maeneo madogo ya biashara yanawezesha kufanya kampeni mbalimbali kutokana na aina ya maeneo yaliyoanzishwa na hivyo kuweza kupata mafanikio ya kuongeza mauzo ya nguo za mitumba. Sita ni kuanzisha ushirikiano na makundi mbalimbali. Mkakati wa kushirikiana na makundi mbalimbali ni njia sahihi pia ya kuongeza ukuaji wa biashara ya mitumba. Unaweza kuanzisha ushirikiano kupitia njia zifuatazo. Moja ni kuungana na wafanyabiashara wa mitumba wengine, na mbili ni kununua biashara nyingine za mitumba. Jambo la msingi ni kuwa pande zote zinazoungana zifaidike na huo muungano wa kibiashara. Kwa kuungana na wafanyabiashara wengine wa mitumba ambao sio washindani wako moja kwa moja, kunasaidia kupata wateja wa soko jipya. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kupanga mikakati muhimu 6 ili kuongeza ukubwa wa biashara ya mitumba.
Tunaomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila usiku. Asante na karibu tena.